Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu rafiki yangu tupate kulitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Methali 13 na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Tumshukuru Mungu. Asante Mungu wetu na Bwana wetu kwa neno lako ambalo tunakwenda kulitafakari. Naomba Roho Mtakatifu apate kutufundisha na kutuwezesha kuishi sawa na neno lako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Rafiki yangu, neno limetuambia mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Angalia ni nini unapenda kuzungumza, ni nini unapenda kuongea, ni nini unapenda kusema na watu, ni kitu gani unapenda kuambia watu. Yale unayopenda kuyazungumza mbele ya watu na kuyasema mbele ya watu ndiyo yatakao kurudia. Kama wewe unapenda kuzungumza na watu, kama wewe ni mtu wa kuongea uongo, matusi, maneno machafu, basi ujue hiyo ndio itakuwa fadhila yako. Lakini ukiwa ni mtu wa haki na uaminifu na uadilifu, jua ya kwamba hayo yatakurejea. Na rafiki yangu, tuko nyakati za mwisho, Yesu Kristo anarudi. Tunatakiwa tujichunge namna na jinsi tunavyoishi na kuenenda ili kuhakikisha kwamba kila kitu tunachokifanya ni sahihi na ni cha adili mbele za Mungu. Utakula matunda ya kinywa chako. Unajinenea nini? Unajinenea nini? Unasema nini? Unawaza nini juu ya mwakani, juu ya mwaka ujao? Unanena nini juu ya mwaka huu uliopita? Kama unajitamkia mabaya, basi jue hayo mabaya yatafuatana nawe hata mwakani. Ila kama unajinenea mema na mazuri, hayo mema yatakufuata. Rafiki yangu, hakikisha unatengeneza namna na jinsi ya kuanza kwako, kuzungumza kwako na kutenda kwako. Mtu mmoja akasema active body, active thought, active action. Active body, active thought, active action. Maana yake kile mwili wako kwa active, kile unachokiwaza na ndicho utakachokitenda. Maana yake ndio maana Biblia inatuambia utakula mema kwa matunda ya kinywa chako. Maana yake kile unachokiwaza ndicho unachokitenda na kukifanya. Biblia inatuambia kimtokacho mtu ndicho kimfanyacho kuwa najisi, wala sio kinachomuingia. Maana yake yale maneno yanayotoka kwenye kinywa chako ndio yanayokuharibu wewe, ndio yanayokufanya wewe usiwe mtu wa haki na mwaminifu. Rafiki yangu, wewe unayependa kukizuia kinywa chako kiwe chenye kunena maneno ya adili na haki na uaminifu, naomba nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unitengeneze, unifanye kuwa mwanao ninayefaa na mwaminifu katika kunena kwangu, kuwaza kwangu na kutenda kwangu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Barikiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki, akutunze na akulinde. Amani ya Yesu Kristo ikufunike na kuhifadhi kwa damu ya Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen.